Haya, washikaji wa Furaha Group Bakery.
Naam,
Mambo vipi?
mambo poa.
Naona mpo na nyie pia katika
Maonyesho haya, tupo katika maonyesho ya jasiriamali kwa ajili ya uwezeshaji ambayo tunamshukuru Mama Samia, ambapo mradi huu wa maonyesho haya ambao umewezeshwa na CRDB kwenye jambo mzima lonalo la Imbeju. Kwa hiyo na sisi kama wajasiriamali wa Furaha Group Bakery tumekuja kwenye maonyesho haya, ni wamoja wa wanufaikaji wa mkopo wa 10% wa serikali kwa mapato ya halmashauri ya jiji la Ilala. Hivyo basi sisi tumekuja hapa, sisi ni tunashiriki kwenye utengenezaji wa mambo ya keki, mikate na bites aina zote unazozijua. Hivyo basi sisi tunapatikana Vingunguti Ilala. Karibuni sana wote kwa ajili ya huduma hii ya keki na bites mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa ajili ya kutoa oda, kwa ajili ya kuweka mambo yenu ya birthday, sherehe za harusi, send off, kitchen party na kila aina ya shughuli. Hapa kwetu unapata huduma nzuri bora. Acha kula keki kama mikate, hapo unaburudika kupata keki nzuri na bora na bomba zaidi kwa kupitia Furaha Group Bakery.
namba zenu za simu.
Ni 0713 57 40 09. Pia ni 0656 82 6003. Karibu sana tuwahudumie.
Instagram mnapatikanaje?
Kwa jina la Furaha Group Bakery unatupata Instagram.
Kamanda, umemsikia mshikaji?
Naam, nimemsikia na nimemuelewa.
Kakupiga bao.
Hajanipiga bao.
Haya, twende kazini.
Kwanza nipende kumshukuru Rais wangu Samia kwa fursa hii kutupa sisi kama vijana wajasiriamali. Nipende kushukuru CRDB Benki kwa kutupa nafasi hii kuwepo hapa, lakini pia nipende kuwakaribisha tunakaribisha Furaha Bakery kwa bidhaa zetu bora, mikate, keki na vitu vingine alivyozungumza rafiki yangu hapa. Tuna bidhaa bora nzuri na zenye ubora. Tunawakaribisha sana, tunawapenda sana.
Aha. Kwa hiyo pia mmebahatika kupata mikopo kupitia Imbeju au?
Sisi tumebahatika kupata mkopo kwa mapato ya 10% ya halmashauri, ambayo hiyo halmashauri ndio inaubia sasa hivi kwa kuwa pamoja na Imbeju ya CRDB, ila sisi ni wanufaikaji wa halmashauri la jiji la Ilala.
Aha. Mnafahamu hizi halmashauri zipo chini ya serikali?
Naam,
Kwa hiyo mnasemaje kwa rais wa nchi hii?
kwanza tupende kumpongeza Mama Samia Suluhu, rais wa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upendo wake na kwa kukubali kuwa hizi 10% ziweze kuwaendea vijana, wakina mama na walemavu kwa ajili ya kuweza kupush kwenye shughuli zao walizonazo, kwenye biashara, kwenye mitaji ya kuweza kuwawezesha wengine ili waweze kufikia sehemu nzuri ya hatua. Tunampongeza sana na Mungu aendelee kumbariki na kumuinua na afikishe sehemu nzuri zaidi.
Asante Kamanda, mimi na wewe tu.
Ndio.
Inapotokea kundi la vijana likalaumu serikali kwamba serikali haiwasaidii vijana, ni ukweli wewe unakubaliana nao watu aina hiyo?
Hapana, mimi sikubaliana na hilo swala kwa sababu mimi ni mmojawapo wa wanufaika wa kikundi cha Furaha Group Bakery, mkopo wa 10% wa serikali ya Mama Samia Suluhu.
Aha. Kwa hiyo wewe anapotajwa Mama Samia unajisikiaje?
Anapotaja Mama Samia anajisikia furaha, anajisikia faraja kwa sababu ni mnufaika wa 10% ya mkopo wa Mama Samia.
Ah.
Kwa hiyo na tunaendelea kumuunga mkono na kumpongeza Mama Samia Suluhu katika maendeleo, katika kila kitu anachokifanya, mpaka miradi. Hata hili swala World pia tunampongeza na tunamuunga mkono, kwa sababu tunapozidi kuwakaribisha wawekezaji katika nchi yetu tunaendelea kukuza. Ni vijana tu ambao wanaweza kuwa wanalaumu wakahisi kama nchi inauzwa. Nchi haiuzwi na hakuna mtu yoyote atakayeweza kujaribu kuiuza nchi hii, lakini uwekezaji unaleta fursa mbalimbali za kuweza kuifikisha nchi yetu kwenye kilele kile cha ahadi, kwenye ile nchi nzuri, kwenye sehemu kubwa sana.
Endelea.
Kwa hiyo tunampongeza zaidi na tunamuunga mkono, tunamwombea kwa Mungu azidi kupambana kutufikisha kwenye sehemu ile ambayo anakusudia kutufikisha huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mmesema jina lenu mnaitwaje?
Furaha Group Bakery.
Mpo katika wilaya gani?
Wilaya ya Ilala, kata ya Vingunguti. Karibuni sana.
Asante, tunawatakia kila la heri.